Ningeuliza president ashughulikie mambo ya afya juu unazunguka the whole county kutafuta kitanda. Ukiwa na mgonjwa mpaka we unaumia, mpaka we unagojeka. Kama ukikuja hapa General Hospital Nyeri Referral hakuna kitanda. Ukienda Karatina hakuna. Kwa hivyo mimi ningemuuliza ashughulikie mambo ya health, kama ni capacity itaongezewa iongezewe, kutafutiwe mabedi ingine iwekwe mahali juu kuna shida.
Niko na shida kidogo, ningetaka kuambia president. Kama sasa mimi niko na mgonjwa ako na kansa na kupata hizo dawa bei yake iko juu sana, na ndio sababu hospitali kikosa, mimi natumwa kwa chemist. Sasa nashindwa, mtu binafsi inawezekanaje mtu binafsi ako na nguvu kushinda serikali, na ndio inatuhudumu. Sasa kupata hiyo madawa unatumwa pengine Meru, pengine Kenyatta. Hapa kwetu Nyeri na Referral Hospital hakuna.
Mimi ningepata chance nikutana na Rais Uhuru, ningemwambia tu kwanza ashughulikie mambo ya vijana, tushughulikiwe juu tuna suffer majob nini nini. Ningepata hiyo nafasi mzuri, ningeongea na nimwambie mambo ya vijana.
Leo tukikutana na Uhuru macho kwa macho, tushikane mikono, nitawaambia hiyo watu wanaharibu serikali wafutwe kazi na wafungwe na mali yote yao ichukuliwe, iuzwe na serikali, pesa irudishwe. Kwa maana hata wakifungwa miaka 10 serikali itaenda hasara, wananchi wataumia, na hiyo pesa ndio sisi tunatoa.
Kama ningepata nafasi tuongee na Rais Uhuru, ningemwambia ajue mambo ya security. Sababu hapa kila siku tunasikia nyumba imefujwa, nguo zimeanuliwa, kuku zimeibiwa, soko imeibiwa. So tungeuliza upande wa security tuangaliwe kabisa.